Nimesikiliza vizuri, na baada ya kusikiliza vizuri mgogoro huu, na kwa kuwa nimesoma vizuri na nyaraka, nikisema muda huu wananchi tuende moja kwa moja kule mahakamani, lazima kuna wananchi wataumia, tutashindwa kwenda vizuri hapo kidogo. Sasa mnipe wiki moja. Wiki moja hii, ndugu zangu wa NSSF, wala msisumbue wananchi, waacheni wabaki hapo hapo kwanza. Wiki moja tu mnipe. Hii wiki moja nakwenda na hii timu kueleza management ya NSSF yafuatayo. Moja, gharama 25,000 ishuke, na ile ya shilingi 15,000 nayo ishuke kidogo. 15,000 ishuke kidogo, 25 ishuke kidogo. Lakini jambo la pili, control number tukikubaliana kwamba ishuke kidogo, iende angalau kwa muda fulani. Na jambo la tatu, kwa wale wanaotakiwa kulipa, ihuishwe mipaka halisi na kuoneshwa wanachostahili kulipia. Kama ni square mita 818, tuoneshe kwamba ni kutoka hapa mpaka pale mpaka pale mpaka pale ni square mita 818. Na kutoka hapo manake hao wenzetu sasa kupitia watu wa ardhi watatuonyesha vizuri kwamba wewe ardhi yako hii, ardhi yako hii, ardhi yako hii. Na baada ya kukubaliana sasa, kwenye kukubaliana hapo itakuwa hivi: kuna makundi ambayo hayawezi sasa kukubali kabisa kwa sababu ya uwezo au vitu vingine, na kuna makundi ambayo yanaweza kukubali. Sasa nitakachokifanya ni kwamba kwa kuwa tutakuwa tumesogea, wewe umetoka huko umesogea katikati, na sisi tumetoka huku tumesogea katikati, maana ni kwamba kitakachosikilizwa hapo sio kila mtu atasikilizwa tena. Hapana, hawezi kusikilizwa kila mtu, kwa sababu ukimsikiliza kila mtu maana yake hatutatatua mgogoro. Ukisema msikilize kila mtu kabisa umalize, maana yake ndio utakuja yale yanayoibuka yale. Mimi nimechungulia moyo, wamesema nikikaribiwa tu nakufa mimi. Sasa tunakuwa kila yani wewe unatoka unahama kutoka huko, tunakutana katikati, na sisi serikali sisi inahama huko inakutana katikati. Hayo ndio yanakuwa sasa jamani, kwamba hii sasa jamani, yani tumefanya kila kilichowezekana, sasa imeshindikana. Na niwaeleze ukweli, diwani wa kata hii na mbunge wenu ni watu ambao wametusumbua kwenye vikao zaidi ya mara 30 kwamba hata bure kama wanaweza tuwaachie. Lakini na sisi tukamuuliza diwani, hii sio mali ya kwetu, sio mali ya mtu mmoja, lazima atakuwa ni matatizo. Kwa hiyo diwani wenu na mbunge wenu, right, ningelikuwa nawaona kabisa hapa, wako hapa, diwani yuko hapa, wangelikuwa na uwezo kabisa, angeweza kusema tumalize kwa kusema jamani, hebu sasa tumlipie kila mwananchi. Lakini na sisi tukamuuliza diwani na mbunge, kama mna uwezo basi lipeni kidogo kwa ajili ya wananchi, na ndio itakuwa siasa bora. Lakini hao wakasema, baba, tunapata 350,000, hiyo hela tunaitoa wapi? Huku analalamika, huku analalamika. Kwa hiyo cha kwanza kwenye haya mambo yote tunapotaka kutatua migogoro, cha kwanza ni kukubali tulipojikwaa. Ndio kitu cha kwanza. Ukiamka asubuhi unatapika, unaumwa, unafanya vile, ukienda hospitali wakapima akamwambia bwana, utumbo ulikuwa unataka kujisokota, wewe umeshapona, kwa sababu wamegundua tatizo lilipo. Wasipogundua tatizo lilipo, unaanza kuwa na wasiwasi kwamba sasa naumwa nini? Si mnaelewa ndugu zangu ne? Kwa tatizo la kwanza tumegundua kwamba hili eneo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu ni kweli kwamba nyaraka zote zinamuonyesha NSSF. Lakini je, namba mbili, tunatokaje hapo sasa kwa mtu ambaye amekushaweka nyumba pale, ana watoto pale, na waliingia kwenye nyumba ile wakiwa wana watoto, na nyumba ile ile ina baraka, pamoja na kwamba kuna shetani alitudanganya tukanunua, lakini nyumba ile ile pamoja na baraka zile zile wakazaa watoto pale pale, ikiwa ina dirisha ama haina dirisha, lakini wao walikuwa wanajua kitu ambacho kinafanyika.
Je, tufanyaje na tunatokaje hapo?